Leo ni siku ya askofu. Pokeeni salamu za mke wangu na viongozi wa kanisa. Tulikuwa nao before tukuje kwa ibada asubuhi. Before tukuje tulikuwa tumeabudu kiasi, tukawaacha, tukaamua kuja. Sasa mke wangu aliniambia niwapatie salamu special. Wanawapenda. Kanisa hili na wacha niwaambie siri iliyoko. Hata sisi tunahitaji neema ya mchungaji mkuu, mtumishi mkuu. Kwa hivyo tukiwaomba yeye miezi 5, msiwe na haraka, msiwe na hofu. Tukiwaomba, maana hivi karibuni tutaomba. Ile tumebakisha peke yake ni kupanga nyumba yake ya malashi ya kulala na kupanga ofisi. Kwa hivyo tukipanga, msiwe na hofu. Ereki Elda, si wewe ni rafiki yangu na hawa si kina Elda, tukiomba mzee tupewe. Nyinyi mnajua tunamuonaga mara mbili kwa mwaka kama moja. Kwa hivyo nyinyi mmezoea yeye hapa. Tunaomba hata yeye sisi tupewe nafasi. Watu wa Kiogoi mnapenda mtumishi wa Mungu awe pale Kiogoi? Yes! Aha. Ephesians chapter 1 verse 4. Nitawaeleza topic baadaye, lakini mimi ni mhubiri wa haki, ni lazima niongee jambo hilo kwanza before. Ephesians chapter 1 verse 4. Kama tusome kila mmoja wetu kwa screen yako. 1 2 3 kidogo. 1 2 3. Vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu, ili tuwe watu wasio mbele zake katika pendo. Basi baada ya kuchaguliwa, tulihama ulimwengu, tuliondolewa kuwa ulimwengu wa wenye dhambi, tukaungana na Mungu, tukafanyika. Sisikii sauti.
Watakatifu.
Nataka nisikie.
Watakatifu.
Mko na hofu?
Hapana.
Ambia jirani, kama ulichaguliwa na Mungu, wewe ni mtakatifu kama baba yako
Wewe ni mtakatifu kama baba yako
alivyo mtakatifu. Watakatifu wataenda mbali. Nataka nieleze haya. Romans, mimi weka msingi kwanza before nihubiri. Alituchagua tuwe watakatifu, watu wasio na lawama wala hatia. Mungu ana mchanganyiko. Mungu ana sura mbili. Is a holy God. Ni mtakatifu kwa asilimia 100. Ameita watu watakatifu wawe wake. Amewamiliki. Romans chapter 6, Romans 6, 11 verse 16. 11, 16. Tumeungana na Mungu tukawa wenye haki na watakatifu, watu ambao hawana dosari. Tena tuanzie verse 14 ili ieleweke kwa undani. Verse 14, tuangalie verse 14. Na najua Eric anaangalia kwa kamera, kamera yake iko sawa, inaangalia pia. Na wewe uko na karama nyingi sana. Wewe ni umejaa karama zote. 14, nipate kuwatia wivu walio na moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao. Verse 15, maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai badala ya kufa? 16 is very important, underline. 16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika ndonge lote, na sina ikiwa takatifu, pia matawi kadhalika. Yes, hii ndio la kushangaza. Kwa hivyo ukiangalia kuanzia Romans chapter 11 verse 1 inazungumzia kuhusu vile Israeli ilipokataa kuamini. Waliposhindwa kuamini ikakatwa. Sitaki kuumiza hizi vitu vya askofu na vile viko beauty, viko smart. Nani anaweza kusimama hapa kidogo? Eric, kuja. Lakini wewe siku hizi tumbo imeanza kuwa kubwa. Kuja pande hii. Kuja pande hii. Haya, basi unaona sasa naongea lugha moja kwa sababu tuko na Wakamba. Niko na Wakamba kweli dancers group.
Mungu ametupatia sasa hata Wajaluo na Wakisii. Tuko na Wakisii kanisani. Kwa hivyo siku hizi Kimeru imeanza kupotea. Angalia sasa, hii tuseme hii, simama. Wewe ni mzee lakini unaweza ama unachukua live, utapewa, iko kwa live kwa mitandao. Weka chini usini. Sika hii. Kamunyi miaka Kamunyi anarogota sana. Nimegundua anarogota sana. Kwa hivyo iko live. Na nimeona ukiwa live pia kwa mtandao. Kwa hivyo siku hizi wewe si na niliona umenitumia request ya friend na nilikubali. Haya basi, nataka tuendelee kidogo kiasi muweze kuona. Haya, angalia pande hii. Mnaangalia pande hii? Praise the Lord. Hii ni Israeli. Hawa ni mataifa. Mataifa ni sisi. Nataka muelewe jambo hili before nianze kuhubiri habari ya kuhani mkuu ama kuungana moyo wako na kuhani. Lazima tuungane kwanza na Baba. Baada ya kuungana na yule wa mbinguni, tuungane na wale wa duniani pia. Sasa Israeli hii ni mataifa. Hawa walikuwa wameandikiwa jehanamu tangu mwanzo. Wale walikuwa wameitwa na Mungu peke yake ni Waisraeli. Kwa hivyo Alison peke yake ndiye ameitwa. Na nitawashangaza leo, hata hawa wasipoamini wako na neno la ahadi la kuingia mbinguni pasipo imani, maana wako na covenant ya Abraham. Lakini mataifa hakuna hata moja ataingia mbinguni bila imani. Hivyo nataka muelewe jambo hilo, mambo hili very important. Sasa basi sisi ukianzia 14 nasema hawa Israeli walipokataa kuamini Mungu, walipokataa kumwamini Mungu, Mungu akawakata kichwa, ikabaki sina. Nje kuki tika uki tureka kiongo kike Israeli kiaitwa etina nakio kia mataifa. Hii ndonge la mataifa ikakatwa pia matawi juu. Sasa hapa ni shida. Pande hii kwa mataifa ni matawi, kuja matawi. Kuja tumekata kichwa. Pande hii Mungu ametupa kichwa chao, anafanya budding. Sasa Kamunyi ni mataifa, ameungana na sina la Waisraeli. Sasa unaweza kusema pale, kaa chini wewe, miaka yako imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa pande hii Mwisraeli ajisikilii, ila amesikiliwa na sina. Mataifa hawajisikilii, ila wamesikiliwa na sina. Original yake ni utakatifu. Na sasa ndio Biblia inasema tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote, na sina ikiwa takatifu. Hata matawi yote ni matakatifu. Amuya nielewa?
Tumeelewa.
Basi Israeli ambari ya Kemero. Urawelekana na mtoroto wa Kemero na mweleso nkuwa. Etina kia mataifa kiatewa. Alau kithombe kia Israeli kiria kiatonyanua na kithombe kia kiatero kia Israeli. Kitina iketheri na mato.
Yamatheru. Yamatheru.
Ndio tere etina giketha ketheri mato ya theri.
Yalari.
Oh. Kiori kemwendea. Hii ni shida, tumeunganishwa na Kristo. Tumeungana na Mungu kwa njia ya msalaba. Tukawa watakatifu. Tukawa wenye haki. Sasa swali ni moja. Wewe ni mwenye dhambi ama ni mtakatifu? Kwa wale notungua kana wewe na ujasiri. Wewe na ndio mwana vitu mitano kwa hiyo pale alita kula.
Abe na upumbavu. Abe na upumbavu bwa kiroho. Kiuri kimwe. Irandu riaku ni nini abau? Ngagwenda utine ngakwira uri mwanka ntuku kwa ndorore ukili iyo. Mwana mfalme. Aeta kileta Intercontinental. Wa huru mama ko. O kilia biro inweka ni kili. Oyo karoga kiri raro kili. No andira mukainda ariro tuku ndi ngiri 500 ikwendeka. Uyu mupumbavu no twarire randu. Na tukumira randu akiri atira atia? Kango ntwa mupumbavu akwena mfano. Nisalimie hapa kwa hewa. Mnaamini Yesu alilipa deni ya dhambi? Mko huru kutokana na dhambi. Wenye dhambi ni wale hawajaamini. Wale wameamini askofu, sisi tumezaa. Hata bwere. Sikizeni. Nyuki akipewa sumu, atatoa asali ama atatoa sumu? Usiwe na hofu, wewe miaka yako ni midogo, ni tumbo inasumbuana. Sikiza hapa. Sikizeni hapa. Swali ni hii. Nyoka akipewa, si nyoka. Nyuki akipewa sumu, atatoa asali ama ni sumu? Atakufa. Sikizeni swali. Njoki ya kurema ikara enere ya mitira ire orwana. Nere ya kiroka yo. Wetokara na ico yekia miti ira yorwana, we ya na ico kana isumu? Aya, sumu, na tokana cio. Oe, miaka ikuo tonege kuri. Oe, we kukureka unkanichanganya. We kwa miaka iku. Ndikuria ati we mugoge bakwe. Njoki kwere kwithacia sumu kana kwithacia na ico? Kwithacia na ico. Tiko kwenda wira tu. Haya basi. Anjoka wa mirome sukari. Itaika sukari kana isumu?
Sumu.
Ukarumia njoka keki ere era ikaitwa tuwe graduation mwana wa reverend. Wetano bietani keki kana isumu? Mantu akwari ya njuno. Mutheru aciara mutheru. Mwiya aciara mwiya. Nkoma iciara eya. Atheru baciara atheru. Kwa hivyo into biria birite kia Askofu Ezekia, kinya gete biari sumu, we produce naisho. Hamjanielewa? Chochote ambaye kimeingilia kwa manufacturer ya wachungaji na Mungu na Kristo, ikipitishwa kwa damu ya msalaba, inatoka ikiwa takatifu, ikiwa mwenye haki, akiwa mweupe.
Kama pamba.
Colossians chapter 1, 20 to 22. Niende sasa kwa mafundisho. Uikare mantu maingi wale. Nataka niongee mambo machache. Ako tu itainya kuwa mbu kwenda kikiondo. Kurenda nani yetu eo. Na ite kwenda Esau. Esau ya ugitarira ya sana achererwa. Na Jakubu, wana bene kenda ina. Aha. Tena, ndio ikamo Colossians chapter 1, verse 22. Ika 22 aki, ika 21. Eri 21 kwa mekwa na tungana. Wui, twete batheru. Bito meta kanisa ya neema, ni kanto aumanga Murungu. Jesu akwinda kurere rando, kwa ndi mwe, ende we, imbi Jesu akwirere. Mwanyo kanisa na ndimbi. Musa, mwanyo oku na antu batheru, we mwanyo oku na mutomba, imbi. We kwa theri. Unu mweya. Uciari ni abau. Abau nuno. I Kristo. Twete batheru wa Kristo.
Twandabura njoka ita sumu kinye karumwambi. Mweya alilusi aproduce weya, mutheru alta utheru. Ukara na lakini wala na unya wene wina thina ntaua. Katika mwili wa nyama yake na kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele yake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama. Andika mistari tena haya. Waebrania 12:14 ilikuwa uti muntu umwe ukona Mungu ati mutheru. Hapo kwenda tutu wana injili kwena kiume gionthe lakini ame ampenda kiume. Bwana apewe sifa. Umeweka ntena haya twite ki mafundisho ruari. Kone kwele kana we mutheru kana we mwiye ni we thayo. Muketia njara wa mukira monire metho yo yene. Ekwendo na bita muyende guthitanga. Undatanirwe na imirie ndwe ndatanirwe. Kama muntu atana ayana. Awona muntu ono ayana. Ntu no wethetia antu muntu kwa ndi kwa setani. Wewe ndi kwa Mulungu. Kawe kegeu. Ndi bori kure kinge. Iwe se Mungu ati basa muiya. Wala mosari wao. John chapter 9 verse 5. Irua Mulungu atemia kugo muiya. Isaiah 59 mustari wa mbere na wende irua molele kumolesa metho yawe. Wetaki Mulungu no ma muntu ya waku akura ina indi omura. Kwa nontonka tiete unde na murimo. Umweke ile blacklist. Nisalimieni kwa hiyo hapa. Salimia jirani yako, mwambie wewe ni mwenye dhambi ama ni mtakatifu. Muntu wina weya ke Mulungu na endi. Bible wa wale mstari wa John 9 verse 3 Mike. Askofu kwa ngwe antu yo twenda bwana ni awe. Utina uwanya utina siara nkoro ngumani utino ng'ombe no siara ndia me kutumikana. Bato yatumire ba haki, wega tuyatumire ba haki tuciari haki. Tuciari ba ninyo wetete utire na wena wasiwasi nkoroni. Wewe bongo lo ira na matubite wege wena ngwentu ni mbio usumwe ko ke ko ka jana. Kama te wage ko. Biblia ko kia ni ke na tamana. Oh. Akwa ndo kuta, kuzi kwa ndo taki wage na me ko na Mulungu. Ko manga Mulungu. Asio, mama Mulungu ake wende na endi. Ngwa wate kome mbere no. Te setani mbere kwa. Setani ko mbere Mulungu. Indarera ndo komenge ne indarera Yesu ndate mutano kwa mbere ndakwa ndamwika mutharabe ndarera ndo ni no weta kwa kioni malaika mika moka wate bolingo matukia marathon. Isalimieni hapo kwa hewa. Twajua ya kuwa 1 2 3 kanisa yote 1 2 3. Ya kuwa Mungu hawasikilizi wenye dhambi, bali ikiwa mtu ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, husikia huyo. Na Mungu au maneno mapenzi ya Mungu hivi. John chapter 6 chapter 39. Kwa mimi mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu wewe kama Mungu. Goma. John chapter 6 39. Hata kuwa na mapenzi yake aliyenituma ni haya, kwamba katika wote alionipa nisipoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Hata verse 40. 40. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hiyo ndio mapenzi ya Baba.
Sheria wa wata. Na Bibilia rwa arome akega bate bate ndi ndenje yakwe. Bibilia rwa mutumiri akagweta kireru. Indenje yakwe. Eyo weta mtu yake ngo we nani akaribu na huyo mtu? Wewe msaidie, brother, msaidieni brother tafadhali. Naomba muachane Kendi apita akae karibu na Kende. Mbalizaneni kiasi tafadhali naomba kwa sababu sitaki huyu ndugu mtumishi wa Mungu ametoka kui pale Ukambani. Akienda Ukambani aende jehanamu, nataka aende mbinguni. Isalimieni hapa kwa hewa. Kwa hivyo mapenzi ya Baba ni kumwamini Mwana. Kila amtazamaye Mwana awe na uzima. Kutazama Mwana ni kumaanisha nini? Ni kutazama kazi Yesu aliyofanya msalabani. Maisha ya wokovu. Nimesema sheria. Watu wengi wanafundisha watu hii sheria. Wati matano, o watano. Enda kuona mkuru wa kanisa kwa jana ngatoi. Eronda Bible ruwa akawe kangusa type yana. Yele. Ira kia hapo kwa nasio. Leka na kamera no jana ake akuthimwa kithimi kia sheria abu ya. Ni umako ni munduma. Ate tika ateni. Bibilia ruwa kama itokate ke Leviticus 22. Wala nyo heta ke ndona kana beauty. Unaona? Kero ake boreta ngongora. Arasisa Musei na antu wa tante ante na mfano wa baba. Isalimieni hapa wewe. Kwa hivyo mapenzi ya Baba ni kuangalia kazi ya msalaba. Namba 2, hakuna mwanadamu ahesabu kwa Romans chapter 5 verse 3:20, kwa 4:25 and 3:20. Ute mtu mtano alete sheria. Wewe te oro ineme kwa te oro. Neme kuatia iwe tike kwa Yesu wewe ongeza. Kwa sababu hakuna mwili. Babo tena mwili boy na plastic atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana utakuwa dhambi ya sheria. Ute mtu qualify ke sheria. Nobody. Kinya on. Oma the limbi inati kwa hapa. Ibo sio meke mtu wangu tumekuwa kwa asilimia 99. James chapter 1 verse 10. Ibo muntu wete ruonde akabunja rumo 2:10. Ruo wete watho wonde akabunja kama wake waite iwe. Utembea Mungu ndasumetie. Mungu wa 100%. Mike, hivyo ndivyo weka 2:10. James, Yakobo. Unya nkara ububiri kurita. Obuta mbesa ba uta wakati na kulia. Na nataka maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila ajikwae katika neno moja amejikwaa juu ya yote. Sheria 6:13. Bible iko kwa 6 nusu mete lakini ukwaruka. 6:13. Ingawa by two groups. 6:13 musa usome toka kwa askofu ngotwa mzee. Lakini kero jandu menda kenja oro njana. Isalimina kwa hewa. Basi tuingie kwa neno. Kuwa na moyo wa kuhani. Sasa mahali tumefika, mmejielewa? Tumefanywa haki, tumepewa neema bure. Romans 3:24. Tumalizie hapo Mark, tuingie kwa chapter moja tu peke yake. Kuna mambo manne na wafundisha leo ya kufanya umaintain neema ya fedha. Kumaintain ni kutunza zile baraka umepokea. Mambo manne ambayo yanafanya utunze zile baraka umepokea. Hizo ndio tunataka kuzungumza leo na nitaenda kwa haraka kwa dakika 15, 20. Wanahesabiwa haki bure. 23 wa hata ondibe na bai kuku mwa 24 iko batalo ba to be uteri. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Bure iko maana ute cost lakini ti mbecha hii salvation. Ute mtu ete wa Mungu ndai kingotare bwana. Uno ndo Mungu ndai yarware nimechomeka leo bwana.
Ndaya Murungu unia ndaekeria kwa yaweke kanda erie ndiye sababu ya ono ki ukarungwa teke imikaino ria ro. We mpumbavu. Irandura wige ni mtu wende. Lakini maisha ya baskofu ya ba Reverend Rumano ya machi. No mwankata bro kinjara. Kabo riara. Wewe bwania nkai nyome yete a. Dai mbere ya ande bwete be uru na kumenye ngwe onuki. Romans 6 6 eme 6 we sana nani 6 9 6 hata 9 6 yeku kana ni 11 6 11 6 na yekuwa ikiwa ni kwa matendo si kwa 11 6. Wewe na haraka Mungu anwele 11 6 1 2 3 kanisa yote.
Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa.
Oteme yako bweja mixer 11 6 roka yote ni yao ti mathithio mathithio ya mtu yekiome nini kenda Yesu kana mwatha mwatha tena yo kutana njili yeu ulo mtu agakwa tu mutiri nusu mwiri engwe ande wa kama musiko we Leviticus 13:13 irwo muntu wa ti mutiri nusu nengwe kanisa ene anya wati kaiya engwe lakini Biblia iwa rira totoka mwiri wonde atangazo na theri no ntwa gwena malama kata atroma tigwite inema tikwenda kuendelea zaidi kuendelea Biblia kete muntu ku mwere wesabitwe akiburi mwere kumaruari wetha uciari ni Askofu Ezekia uri mutheru no te ngwiya kuori mwiyi kumanza John 3 arage mbe John 3 mstari wa 9 erua moja no nkoma. Kwa hivyo ugeuluma askofu musiga ukagambira uni mwiya ndi mura we ko mbita nkoma no ntu Biblia rwa mosi o ciara eya ni nkoma. Kwa hivyo inchi ratheru kana babuga bubu ya bweya
We are righteous.
raisi asibana weko ina ni ndarathi uroku bati theri pio ugire leo ako kinene kiko kinene gete mucemanio yo ndege kirengwa si nyama si ndege geta kinyu mona kimwa chiwa kina malabu. Haya, Deuteronomy chapter 12 verse 12. Wewe tumira sio wote tayari kwa ndege ngweke utajipanga mimi nikitoka kwa hapa. Nanyi mtafurahia mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi na wana wenu. Thome mstari hiyo yetu usia twende. 1 2 3. Mtafurahia mbele za Bwana Mungu wenu, nyinyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wa kiume na wa kike, na Mlawi aliye malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Bible inasema kwamba tunapaswa kufurahia zile baraka tumepewa. Na watu wangapi? Number 1, binti wana wenu, binti zenu, watumishi ni wafanyikazi wa kiume na wa kike, na Mlawi. Nani Mlawi? Ni kuhani. Maana kuhani hana urithi. Mnajua hivyo? Baba hana urithi. Yule ako na urithi ni mwana. Baba urithi wake ni nyinyi. Kwani amepewa na Mungu, amempatia nyinyi mweze kuwa urithi wake. Sasa wakati wowote tunapobarikiwa na Mungu, tunafurahia na watoto wetu, tunawapeleka out. Siku hizi mnapeleka watu wote wapi? Wamama mlipeleka wapi? Oh, hii spring ile iko pale chini. Kwa hiyo ndio mnapelekanga wamama waone magari yakipita, si ndio? Sitaki kuongea kama madharau.
Mwaka huu Mungu amekubariki, ulipata nafasi ya kupeleka watu wako out. Inua mkono wako juu. Hata kama kupeleka ulijipeleka. Hii mwaka ulienda out. Yaani watu mlienda mwendage out. Mnaendanga. Watu this period ndio kwa kinya hata no muendelea kama mandasi mahawa. Itore yote ro. Mnajua mnanishangaza. Na nyinyi ndio mko karibu na Nairobi. Si nyinyi ndio mko karibu na Nairobi. Kiogoi na Maitatu na hapa Muringene ni watu ni gani wako karibu na Nairobi?
Sisi
Sasa nyinyi hamjawahi peleka watu wapi?
tubaenda sana.
Wala kwa kabila misi wa ni ule wewe kama mwaka yule. Kwa kabila kanisa. Wewe mwenyewe kwa kiria acha tai ni wa no ukiria mwego na kumena na kuria. Sasa Biblia inasema hapa wapeleke nani na nani? Wafanyikazi na Mlawi. Hata mchungaji anapaswa afurahie mema ya watakatifu aliyowazaa. Kwa hivyo kuna mama aina wale nataka muandike kwa haraka, nizungumzie hii ya mwisho. Number 1, ili umaintain fedha ama uwe kumaintain kwa hata Kiswahili. Wewe ndio mko karibu na Waswahili. Kudumisha baraka. Ili udumisha baraka si umepokea, lazima uwe na mambo manne. Number 1, sadaka ni muhimu kwa ibada. Andika. Akana utiandika babu. Mea umea uthine kwetu uria na turamu na turatasi. Indi thine ondo tumire chapter 4, tumire mistari 4 ndio 3 wana. Jambo la kwanza, salimia jirani mwambie uwe mwaminifu kwa sadaka. Mgedia nyala mwire withe wewe mtu sadaka. Sadaka tunapeana kwa moyo. Samueli wa kwanza ni wa pili. Wa pili 24:24. Sitamtolea Mungu sadaka ambayo ina gharama. Andika. Maki, tunakimbia na wewe haraka. 24:24. Sitamtolea Bwana vitu ambavyo visivyo ni karimu. Mmebarikiwa lakini mnatoleanga Bwana vitu. Hata mimi nimeangalia hiki kikapu. Tia. Mnatoa kimadharau sana. Nimwage hapa muone. Mnaruhusu nimwage hapa muone. Niwapatie neema. Hey, ama kama yoni. Eh? Watakatifu hawatoi kwa moyo uchoyo. Hutoa kwa moyo wa ukarimu. Hatuwezi tukafanya hivyo. Watu wameajiriwa na serikali hapa. Watu wako na tumbo. Hata si tumbo pekee, hata waheshimiwa wapo. Mnatoa pesa kimadharau hivi. Akanyangu huku, wacha nione. Wewe kuja mheshimiwa. Nataka uwe msaidi wangu kama naongea ukweli wangu. Kuja wewe. Hii ni sadaka. Gusa gusa. Unaweza ona mimi naongea uongo. Ama kuna mtu alichukua. Nani alikuwa amesimamia kikapu? Ongea ukweli mheshimiwa. Hii ni sadaka.
Kwa kweli hapana.
Hii ni madharau.
Kulingana na hapa hapana.
Hii ni madharau. Shuka kwa kiti. Mungu amekulinda, hujagonjeka. Na hata ilikuwa na candidate. Mko na sina moja hapa kanisani kwako. Musa, Musa simama hapa. Kuja, kuja. Kuja. Kuja Musa. Mimi sina shida na wewe. Wote ngerekano we mute ute wa servant kana utere wa serikali. Nataka uongee ukweli. Mimi naongea uongo?
Hapana.
Wewe unatetea nani?
Natetea.
Yale mambo Musa anaongea na pastor anaongea, nani mnaamini? Ni Musa ama ni mimi?
Wewe.
Sisi wawili.
Mimi ndio
Wanatoa kwa mtandao, lakini ni kama hivi.
Maige uthira. Iyo mutethia. Iyo mutethia. Mutethia mutethia. Ruben, yo haraka, yo.
Yes.
Bwana asifiwe. Nipatie mic nzuri. Point number 2 tunaenda kwa time. Kuja hapa wewe. Mimi nakupenda sana. Maana uongeangi uongo wewe. Hii ni pesa ya mtandao.
Kwina method ingi ya kurita till na
Utaini hapo atira method yange kwa teo.
ire tena cash naweka kwa
Ndiuria atiri. Sote kurenda kuria.
ah
Baba tirebe siba tirebe timoni.
are.
Okay, Bwana asifiwe. Mutethi aruria atiri, mbeca ici iku barabaritire ki mtandao, babaritire ki till. Uritire ki till nusu wacoka ureta nusu ingi ha? Ndi nataka kuua.
Kanisa mtandao.
Hata kutoka mtandao arudi mbie hizi vitu zimetolewa hapa ni nini? Sasa kama Musa unafanya kitu kazi ambaye si yako. Mwenye ametoa hapa hakutoa kwa mtandao, si hakutoa moja kwa mtandao, nyingine atoe kwa kikapu. Mteja anaongea ile kitu imetolewa hapa. So usimpinge kwa sababu hujui anamaanisha. Okay. Unakubali atumtolee Mungu kwa njia ya ukarimu.
Nimekubali. Hapana.
Witikirai utukuona.
Ngwitikia. Ntukwona.
Bwana. Point number 2. Si walaumu, tunafundishana. Hata kwangu kuna hii sinda. Lazima tuondoe sinda ili tumetini baraka. Ati siku ati tunakuja hapa tunakuja tusome. Atusome tunajifundisha neno. Hata mimi najifundisha. Unaelewa kile namaanisha? Kwa hivyo njama tunataka kujifundisha, usichukulie neno hili ni la mlingena ama mwana nyumba. Hili ni neno la watakatifu waliobarikiwa na Bwana. Tumebarikiwa kupita kawaida. Kwa mfano Musa, hakuna mtu anaweza peleka askofu hapa ampeleke amlipie shilingi 50 kwa hoteli. Akienda na askofu hata kama hana pesa atajikakamua. Angalau mzee akule. Ama unaweza enda na askofu mwambie akule matumbo. Unaweza kumwambia mzee akule matumbo? Nakupeleka out leo mzee. Pa kesho tafuta gari. Alafu unaenda mwa unasema leta moto na kio mtu ana hota. Ome akio kwa mokta. Yo to mawaria bateria itu ngosi. Na matairo itanga. Muntu agwa kulete nyama kwa yo musie ni matairo kulete na ni hota. Muntu karangiri. Namba 2 ni fungu la 10. Malaki mnajua Malaki 3:10, mnaelewa? Malaki 10. Fungu la 10 lilitolewa bila sheria. Na Mwanzo 14. Andika Waebrania 7:7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 7. Nazungumzia about tithing. Fungu la 10 pia linafanya nini? Inafanyika kwa Malaki? Sadaka tumeangalia 24:24 inasema, lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo kweli nitavinunua kwako kwa thamani yako, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka isiyo na gharama, isiyo ni gharimu. Sadaka ni kitu kinakuuma. Iyo wewe utakuwa mnene wewe te kwa ndino iyo yangu nulo wewe te kwa ndino yako kijana kimbia na kuna kwenda kuoria to wewe ta kwa ndino wewe kumea mara na moria ndemoria atiri arikana sandaka ira atire muri wa bathirire mbira yikana ai ntuku imwe kiambiriria kia mweri uyu athire ngumira ambiririe torikana
Ari
akurie mwana waku athoma ku
Gitara.
Orikana fie mwe eta mwana tu. Ndio mato mea. Mheshimiwa Edwani deeply, deeply. Anafikiria zaidi. Ni umankuria. Okay, agwitho tirikana sadaka ina thina. Katuta ya tunatupa. Salimia jirani, mwambie jirani umeelewa. Mwambie badilisha hiyo style na utaenda mbali. Sadaka ni ya kuabudu. Hivyo Mungu anao hapa yana mfano. Kiana kamera kianzo. Ndio hii muujiza irete. Itoana to kama ndio ya sadaka Sunday school. I Sunday school, Sunday school era sadaka ya. Sunday school tunte wakambia sasa kawa. Ite to mo ka ba ya me ate. Sio ite ka ba di mamo tayo. Msalimieni kwa hewa. Huyu usithubutu kuangalia na kamera pande hii. Number 2. Tuwe waaminifu kwa fungu la kumi. Fungu la kumi linafanya nini? Malaki 10:3-10 inasema tusomeni 1 2 3.
Haijawekwa
Weka tumezungumzia sadaka. Nataka nizungumzie mambo manne yanayofanya mtu adumishe baraka. Ende babo mwita kuromba ya ngoma tinko me Biblia mtu wale apende ya mbeca. Ngome te ona Biblia mtendo kwa mstari Biblia ni mtu atamere ke ngoma na twatono ke mutano Mulungu ke wendo bwawe atu no ko familia ya. Ino mwita ngoma ko ito nyunga kiro ke tuko. Wage bere jwa ninye ruwa o ndene batu ya ninya. Ingia ndo kanya pesa.
Arangia.
No kanya pesa. Anaweza katuza pesa. Mungu anaweza katuza pesa zetu. Mungu ndo kanya pesa. Koma kwa ntombe bero ruido otobo ruido mo kumba we ntambe sasa na madarau. Mungu ai shu ai me ko kaja Isaya ro ndeto ito shuira. Akai ka oto ka sona bi kuboki. Okay. Otina ko ya ubangeta weta na ngukwe mana tano utamu musingi 20 ya so weta ko mo de megera. Ukara mun choko ya kiu ya ko ya no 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 mo kumba wa to mi ko yo. Ndromia ndromia ndromia. No ndete todo ka ko ro. Itundo ngiria manene. Sana 50 ite nywa. Hapo ale kemeo, nya kina kaja nya mitandao ni kaya na we. Ete kombe ka sasa please kombe pesa na ya.
40.
Ene Mungu no ko kombe ka sai ko na Mungu ai sky euro. Msalimiane kwa hewa. Fungu la 10. 1 2 3 some some.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwepo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Ili kiwemo mkanijaribu mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
hata isiwepo nafasi ya
Ndakwamwari na ndisa ile kwenda.
Mwana.
O ndote kwa zaidi. Ndirisa emaanisha nyumba ina ndisi nyingi mwari umwe. Biblia kwa ndirisa no tunga tikwa arwa milango. Ndirisa ikwela na chano nyingi cha korera. Murangu jiremwe. Ndirisa ikumaanisha ukaita wena ngwere kukorera. Nenya ugaukana utosiana no kula mwango kuro lero rungi. Nenya na ng'ombe cia wena ilogo mborete. Na kinya kwena miunda una plot ukomborete na cia imandirisa. Mulungu alwa ni tisu sibie komi bute ya laini mwake. Onto bai ndi komi bali ku. Dai timo ligene. Ni antu akaboito. Na ndamiro. Ukenda mwitoko kaboito ora na milioni na mwitoko na muntu ratunga bonde abwana. Abwana nene. Akiwa bandika sai na kwenda tia. Nindi muntu ena laini nyingi mbure kakura abu kuthama miraene aeta kwendia kungi. Tiko ya mwanka wiyo Musa no waita mberi wiyo mtithira.
Ni jibera mbreni. Yule akachukua mabunda bote. Hapo mabunda bote mtumia wele mauri na ukimenya aria atinge ime mera ina ngoma nando tiwezi ya Kenya. Njira ingi kumansa ate muntu kutambesa aka investigate bunge. Uri miunda yo ya nabia chondo na wale. Uri plot, uri ngare, uri ntomia ya sara. Mtango kwa Musa ankuwa kibwende. Hai nimeleta fungu la kumi inafungulia watu madirisha. Ndirisha ni nyingi, mlango ni moja. Ukawa ndirisha na mwalimu wenda.
Ndirisa.
Kamunyi. Ndirisha na mwalimu kuya.
Ndirisa.
Kanisa yetu ina ndirisha twero, ina ndirisha 10. No bunya ni tino ntu ibuke ya kuya byombo. Ende akwenda kuwa. Nisalimieni hapa kwa hewa. Bwana apewe sifa. Yeti ngwe ya askofu. Utebe ikiwa kwa intermediate ministry. Na ni baraka za baba. Kanisa icho ingwase ndio kwetheka kwimbi. Ntuge torite ana na byojora. Akia kwenda mwira tore mweyo. Ni kwa tunaongea ni uongo? Torite ana na byo tibirojore. Ende kanisa ni twathena tukwerekera. Katwite Mungu atwa neema tukarundwe ringi. Atorombe tutharimi. Muntu mwaria mwekuru nya umwe mutongia ya wa muntu ngona matoko wa mwekuru kana tetangera na kane smart smart ara komo ko to muthikira sewe no kwa. Nataka ni jambo hili niseme jambo hili. Gutwara mwekuru wengi mwana ata tonge kunge. Kaide mwana na utulivu kwa akili. Kwa ketu bia ba miro muthikiria. Uthire magoti makosa we muntu arakwira wetu akwa atia tonga bote na maraya. Aya te boa te nusu milioni kwa te ndima na tano ko on kwatira mwekuru ke mwe kwatira sini yonde. Ko me ko royo. Ko ya ndi percent ko royo no. Watia antu ajo ari akoko babu atia wira pa thina. Bingwa sita mane nguma. Muntu uyu bukwona no muswe. Na uyu nguromba bupewa mieri 5. Maguta ya te into bibi ta kioi. I'm speaking truth. Fungu la kumi toeni kwa ukamilifu. Na bora kuleta maita ya ovyo. Ngweni kwina, bigo na ngweni kurauka. Nikueleze? Ni Bible kuwa. Ni Biblia kueleza. Maya waya na ile. 8 9 no 4. Yes. Yes. Leteni kama kabini tuwe chakula kutosha. Twende basi. Tutoke hapa. Tutoke hapo. Tutoke hapo. Number 3, inapaswa tushughulikie watu wanayetuhubiria Injili. Number 3, 1 Corinthians chapter 9 verse 9 to 14. Ukitoa sadaka na fungu pia unastahili ushughulikie maisha. Irato giki ambe singi sana. Bona kia besiana. Au wewe mtu na koko. Huyu mtu mmoja ndeta ka bra ko to bere ngere ntira ya ya. Ami kia besiana. Kenya karia bianto iba ye balancing. Nisalimieni hapa wewe. Si kiburi. Mimi hiyo ni maisha yetu. Mimi moyo wangu ulikufa zamani, siwezi nikainua moyo wangu. Hata kama naongea ni madoido. Basi. Lakini kiatu kuna pesa, si ni kweli? Watumishi hawa wanastahili washughulikiwe. Hawastahili kuwa na suti mwaka mmoja mpaka inachomeka mnawahurumia. Angalieni pande hii. Imepotea. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 9 mpaka 14.
Siwatetei yenye ndugu. Siwatetei. Najaribu kuunda kanisa ambao iko na dhamana. Kanisa ino mwanka miaka yete ya mbere buro ina njini. No nto antu betonga batonge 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 mwanka nkoma siburo rito. Tiwe kwamba kwiro rito. Kweta kimwazo 26 Biblia Isaka atongere ba mubiro rito. Ende oni muntu mwambe twetonga mwankoro kubwa ina hasira akisi transform. Transform kizo atora. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usifunge kinywa ng'ombe akulao nafaka. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe? Verse 10. Watu ile go bona wala wethiro au yamkini anena hayo kwa ajili yetu. Naam, imeandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake. Tusome hiyo mstari 1 2 3. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye akulaye nafaka ni haki yake kutumainia kupata sehemu yake. Ukakona tutumeletea tuturia kongongo tuina wirigiro mwaroko ndamurene January karui na ndiri January ndamure January musara mbere akakulwa yitonga ntakwirire karunga maru kwa rongo nsene tatu watanire damu akakulwa yitonga agore tonga mbera ifasi fruit na imwete kwa kaleta huyu muitainda. I'm speaking truth ndipo leo askofu. Huyu mtoto hakuna siku anapokea mshahara kinya na dikinia siari ndio wenu bama ndikiti. Mungu mwite kwantu musifu ni mtu alia. Utentu karui aukatai araukatai muhimu no mbona pam pam pam. Unafikiri sasa nakaa naye kama mtoto? Nakaa naye kama mwana. Ndio tumoko na adili yusu kwa graduation na yeye thirikari. Nuntu aina haki ya kutia nyingi. Biblia yake Luka 16:10. Kwa maandiko. Tunaona sasa ilikuwa kwa nini neno hili? Twasoka akwenda kuona ni mstari wa Mark. Dawro ande wekrambi 16:10. Ko tukasia wete bishop kwa kuona ndaika tena mabato. Ndaona mabato ngo samba mutenga utamburuke kere utumo utamburuke kere ko amura ro. Somen 1 2 3.
Aliye mwaminifu katika kilicho kidogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na asiyeaminika katika lililo ndogo huwa haaminiki pia katika lililo kubwa.
Oye we bwana wa milioni yo kabwa. Kijana hata wasasi kizini waambie. Ukiakona mwana aeta home ake musiako maskari. Mwana uke akwetere kwa ya nya ya musara. Mwana akawetera aumeta safari kibiro mweta tena kuidinya ya biscuit. Biscuit yake era musiari kana bibi. Mama, nkusoka e kubreta bibi. Mwana ukia kubwania utenga ena thina au tenga iona mbeca. Nonga ukweli yoko. Na atia yeye atakora mbeca kura nyama. Ati ya bibi karoma. No ntokora musukuti wengwa. Ni musukuti kana taitwa ke toi ni to ni. Tongumu. Na no ngwe ki ko ra ke asiari. Ate ngwe se ate so ase mokono. Utegaliwa ni kwa ngiri utegwa mbora kinya soksi. Mwambia wawe soksi ndona na matching yesu tira e. Ekuge nyonga ha kama mwana no kinya mtune mko metia bindi ya ntamburukio. Salimeni hapa wewe. Kwa hivyo kinya wewe nataka niongee na mimi watu wale ambao kwa mitandao mnisamee kama msikike Meru, wakati mwingine mimi huwa naongea vitu, naongea lugha ya mama. Mtu aliye mwaminifu kwa mambo madogo huwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Aliye mdhalimu kwa mambo madogo atakuwa mdhalimu hata akiwa mambo makubwa. Usifikiri Alison sasa amebarikiwa, si ana bibi yako. Anapaswa ndemongeta ni sio. Kwenda. Nisalimieni hapa kwa hewa. Najua anakutembeleana. Mwetho kwa mimi wenu, mwetho kwa kwa bali. Haiko? Mami yetu Teko pole no ndo mweta teko. Eh? Kawite? Ekuo mukabirika nini? Nataka tuseme turudi kwa Korintho, turudi kwa Korintho. Turudi kwa Korintho. Turudi kwa Korintho. 9 mstari wa tu mstari wa ngapi? Tunataka tusome hapa tukimbia haraka. 11 inasema, kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa usifunge kinywa. Tuko tuone mstari wa 11. Ikiwa sisi tuliwapandia vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu mwilini? Kuwe na makosa oketa? Ukama kuwe na makosa ndombe oketa? Kana utonge lawe kabita tata. Ibo sia dua kejero. Muntu muritu eta akithe atita akithe e mwana eta akithe amadharau. Ah, buda buda. Ameya buda tuwezi tukaongeza tena buda. Ukaja rauka tena umi. Huyu ni mtu wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Mimi awaambie ukweli. Hata salamu simsalimiangi bure. Mimi namuogopa hata akiniita kwa hoteli wakati mwingine anauliza ananitia nini? Mara nyingi wasika wangu hata wakimwona kama wanakimbia. Maana tumewafundisha kwamba hawastahili kukutana na yeye bila kwa prinsipio mtumishi wa Mungu. Mnafikiri ile vitu tunafanya kitu tunafanya kwa sababu tumefundishwa siku moja ile ndizi milele. Ni baba kwetu, ni mfalme kwetu. Wakati utazoea mtumishi kama huyu, usahau alipanda. Hata bwerere ingi. Kwanza niongee na Kimeru hapo watazamaji. Ndegore kenge. Otebio we ayo kanisa baho we kanisa ne we babe. Ana hapo sieti ba kanisa. Nguira bwina soti sienu isa kanisa. Na kinya mundu yabo inote ngwere bwe nkimbe. Kwina maroto. Bila kionde tuna kimu otwete. Yumete ko. Ngwe umete noko. Yume isiari kuma ko. Ki kanisa. Imbe na biyo deri. No wana we sungusi one. No rita to ka kuayone. Ai tento ka mbere toe. Ngwere tora wane. No enda wita kabisa to muona tumfwete noe uchunguzi bo tobwete research. No. No rita. I'm mfano. Oruare kinya ni bilionea. Umwone auko kaita kama nimeni nikajo. Kwa hiyo hakuna kitu tuko nacho. Hizi vitu tulikuya Mungu akatupatia. Hapo ya nabo. Woka muntu kwa ndeka kanisa ne ndo de Mungu anenga ugereja leo no haleluya. Haleluya. Ana hapo ni bao. Kino mambo kwa Hivyo yayo. Kwanja wo no kwa mina mo wo Mungu ajita kwa hapo kwa dunia kwa moyo. Ah. Ena misa siasa kana ya. Oye ke jo ke no penda. Oye ke no kinya mtu kondo tio penda. Ikanisa mwele tio. Kwa wale wane kwa kwa wale kulika na maisha ya mbele wewe meko yangu wewe. Tusalimiane hapo kwa. Salimia jirani yako mwambie kanisa imekufanya vile ulivyo. Yes. Ah, 12 verse 14. Kwa hivyo kuna haki ya kuvuna kwenu. Kuna haki ya kula kwenu. Hata kama baba ni milionea anapaswa apokee baraka kutoka mtoto wake. Ili ambali. Ana kwa hiyo mwe. Mwanzo 27. Hivi saka aitie.
Ndivyo.
Ari no tonga utone kana ko. Nunto kwa mwana muthinjire mbi. Eta ene twe. Tuwe sawa kiaweta akata kwa ngere akiande. Ayi larimo. Ayare.
Agitharimwa.
Bibi ataka condition ni larimo. Ni nkima kiena moreo. Ono tukina tukiareke Mungu na kereta kuma 25. Na 26 na kere Mungu na kereta tena baro kama 27 Mungu ile ruwa akura mware dunde mware kuma kwa Ismaili Mungu amukora. Moyo wa baba yake nilikuwa chanzo ya huzuni kwa baba yake na mama yake. 26 ikawa Kwa prophecy ya 25 26 niyo aura na 27 25 niyo Bible wa kwa imororia. Bambe ungana nkundi bambe koro nkundi baba tambe koro ba utura. Angana nkundi mo koro uri ngata gari. Murungu amwira kwina mwana na ile be kiune yaku na ile umo ura mukuru. Ura munini mukuru akabona munini. Ere keta Murungu no yo to wa akituma engera nkurungu kithakene. Kiwa kiwa wata ke muntu arire to. Eyere baba nyirere.
Ugera ule mawindo.
Ama no ndetere mbere. Utimeke thani ile kiu kimwe. Ithata umerenge. Keku wamukero atia ukari na rucio ko githerimo kiu. Akiwa ngombe kwa nyuma awa okero oe wabo ui ndio wewe tia no githerimo kimo era go kan kombe mutonyo kwe. No kari na rucio eri kiu kitherimo. Na Bwana 1 2 3. Ndugu. Ubate kwa ntumiri. Ukamama ntumiri. Ukara ntumiri. No kainda ntumiri no ekira ntumiri. Na ina ntumiri ya kweja. Murungu arwana twete rutha kurere injili. Ni haki kana ni urongo? Bwana pesa kanisa. Waebrania ruatia antu baba ina wesu nyabo tenda mbere Mungu. Watatoa hesabu yenu mbele ya Mungu. Wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa huzuni. Hayo kuthona sika turia katuriti. Ndi undu umemera unda tu ya mera gukonge. Hai Mungu anka convince pole pole mbona cia nkoro ciantu. Mwankaka kumagie nkoro. Endi ni ndia ngugirete jale leo nabo no kabo batugite njara ciakwa. Kobo kwanditi tikanditi anda etwo nkome. Urange oso no so kinya maru no na moto wete school. No koromba rende. Muntu etagia ntuo 21 asiarire kuya. Ko nikate kiugo baba soni. Eka na gira chairman. Chairman wene mbere. Bwana asifiwe. Tusalimiane hapa kwa hewa. Salima jirani yako, mwambie mhubiri anapaswa akule kwa injili. Na hata wanafunzi wale wako university na colleges, simameni. Wale wako secondary na wako college, university hawayakuja, si ndio? Hata wetu hawayakuja. Wale wako secondary simameni, wale wamemaliza, wako na kazi kama hawa. Ngama. Baba ina ngwe ba thirikari, baba ikuthoma, ukiri. Nje bwana ngwe. Woka muntu ta twa woka muntu ta ngona ungame wale second mambo unga ndakua. Ungama boka muntu ta biashara Musa. Ndio tu itoka mera ule kwa maana. Wana biashara wote wasimame.
Roma muntu tangwe arome.
Simameni hapo kila mmoja. Wacheni waeleze ukweli ulioko. Mnaamini kwa nini Mungu amewapa kazi? Naomba Mungu amewapa kazi kwa ajili ya Injili. Mnaamini hivyo? Mnaamini Mungu amewapatia pesa kwa ajili ya kanisa lake? Kwa ajili ya Injili? Moyo wako usiinuke. Tumikieni Mungu na mali yenu. Tumikieni kanisa. Tumikieni Injili. Baada ya Yesu kuwaosha dhambi zenu na kuwafanya watakatifu, mnapaswa kutumikia mali yenu Injili. Kaeni chini. Tumalize. Number 4. Uwe na moyo wa kuhani. Kuwa na moyo wa kuhani. Hiyo ni point ya mwisho. Kuwa na moyo wa mtumishi. Tamani kuongozwa. Kuwa na moyo wa kuhani. Niwaambie kweli ulioko. Alison mwana, swali ni moja. Kitabu cha Wafalme wa Pili 4 verse 1. Kuna mwanamke ambaye alikuwa mjane na bwanake alikufa. Mistari mingi nitawapatia baadaye.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wana manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wa mume wangu amekufa, na unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyedaiwa amekuja ili ajitawalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Endelea basi. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Ni kwa nini ameenda kwa mtumishi? Maisha yake yamekuwa kwa hatari. Si sasa anahitaji msaada kwa kanisa. Niambie nikufanyie kitu gani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Verse 4 2 3. Akasema, nenda ukasime vyombo ama ukaombe vyombo huku nje kwa jirani zako, na wote na vyombo vitupu, wala usivisime vichache. Endelea. Usivisime vichache. Kisha ingia ndani ukajifungia mlango wewe na wana wao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Hapa sasa endelea. Ameambiwa aende atafute nini? Vyombo vitupu, vingi vitupu. Na sasa basi akamwacha akajifungia, basi akawaacha akajifungia mlango yeye na wanaye, au akamletea vile vyombo na yeye akavimimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vyombo, akawaambia wanaye, nileteni tena chombo. Akawaambia hakuna tena chombo ya mafuta, yakakoma. Imejaa ya mahali tumefika sasa, neno la Mungu limefanya kazi. Huyu mama alikuwa hana chochote, lakini nyumba imejaa mafuta. Aanze kuuza? Hapana. Aliyemwambia akanunue akaombe vyombo ndiye anastahili kumwelekeza. Twende mbele. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu. Kwa nini amerudi? Aliyemuongoza kufanikiwa anapaswa kumuongoza pia vile ataendelea. Angalia, nenda ukayause mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyoyasalia uyatumie wewe na watoto wako. No muongoza ni mtumishi wa Mungu. Wakati kwa shida alienda kwa mtumishi, wakati amejaa alirudi kwake.
Eh. Sasa
Kuwa na moyo wa kuhani ni kutamani kuongozwa kwa mambo yote. Kwa mfano, saa hii hakuna hatua. Kwa mfano niseme Kiogoi, nilikuwa napeana testimony. Mnajua ile chama ni kanisa yetu, mnamjua chama na si yeye peke yake, na watoto kadhaa kanisani ambaye Bwana sasa amewabariki. Chama nilianza kumuongoza akiwa mtoto mdogo kiani, hakuwa ameoa. Akakuja akaniambia, pastor, utafanya aje? Nikamwelekeza, nikamwambia vile atafanya. Akaenda akafanya mechanic na mambo ya wiring. Alipobarikiwa na pesa alikuja kwangu. Akaniambia, pastor, niko na pesa nataka kununua Nissan niweke kwa barabara. Nikamwambia, my son, huwezi kununua Nissan bila kujenga. Akaniambia, niliambia Mungu mimi sitawahi kule nyumbani, Mungu atanibariki na pesa ya kununua shamba. Nikamwambia Mungu kama ni hivyo sasa, ende ujenge kwanza, ununue shamba ujenge, then baadaye nitakupatia advice baadaye. Nikamwambia usinunue hiyo gari. Akaenda Kiogoi pale market kule university, akanunua eka 1.5. Akajenga, akaacha na mambo ya Nissan. Alipokuja akaniambia nimejenga nyumba kubwa ya mawe hapo, wale wanaendanga wake nyumbani wanajua kwake. Nifanye nini baba? Nikamwambia ndio uoe. Nikuletee mchana tufanye harusi. Akafanya harusi. Akaniambia kuna nyingine baba, nikamwambia sasa unaweza ukanunua kile kitu unataka. Akanunua gari, kuna gari kwa barabara sasa, kuna gari kwa kazi. Ako na pikipiki zaidi ya 27. Zile zinafanya kazi. Juzi amenunua shamba. Akabarikiwa na pesa nusu milioni 5. Wewe ananiambia papa, nataka kununua shamba. Unaniruhusu nikanunue shamba? Mtu anaweza, nyinyi mnaulizana pasta hivyo, huyu ni mjinga ama ni mtoto? Akaniuliza nataka nimuongoze. Nimepata shamba ya Marichai, ninunue baba? Nikamwambia uko na pesa? Ni si tena nachukua, hapana baba. Niko na pesa ya kununua. Hii shamba unauziwa pesa ngapi? Eka mbili. 4.8. Ililipwa cash. Mwaka last week, last year but one. Hii mwaka akakuja akaniambia, papa, nimepata shamba ingine ya 1.2. Unaniruhusu baba nikanunue?
Nikamwambia enda baba kanunue. Hakuna kitu, hata geti wake alijenga geti. Alikuja akaniuliza baba. Pikipiki yake iliibiwa moja. Akaniambia baba, pikipiki imeibiwa. Nikamwambia nini? Kwani uliweka? Akaniambia niliacha nje. Akaniambia lakini nimegundua imeibiwa kwa sababu kwangu hakuna geti. Sisi kwetu hatuonangi shetani, tulihama. Sisi tulihama tukaenda kwa Mungu. Kwa Mungu shetani anatembeanga. Akaniambia siwezi nikajenga geti yangu kabla hatujajenga geti ya kanisa. Ni ukweli ama ni uongo? Akasimamisha. Akakuwa tukapanga mikakati kanisani, tukajenga geti ya kanisa. Ilipomaliza kazi tu peke yake kupaka rangi hivi. Akaniambia hatujafanya kinza nje. Naweza nikakubaliwa niende nikajenga ile geti ili kwa nguo salama. Nikamwambia ndugu, ende ujenge geti. Sasa amejenga geti ya kisasa. Swali ni moja. Huyu mtoto ataenda mbali. Sasa hii nikamwadvise, nikamwambia nataka utoke garage. Fungua nyumba yako ya spare parts. Amefungua nyumba ya spare parts na ameajiri watu kadhaa. Ni mtu anataka kuongoza. Baada ya kuokoka, kuokolewa na damu ya Yesu, unapaswa uwe na moyo wa kuhani. Usisiriki baraka, usijaribu kufanya mambo bila unafikiria. Akili yetu ndogo. Nilikuwa naongea na Musa. Musa, askofu sio leo, niliita Musa nikamwambia Musa, wewe nataka sasa hivi ununue gari. Musa hata wakati ninunua gari sikuambia. Pesa yangu haikutosha. Uliambia mke wako ama itaenda kwa vita. Basi nataka niseme jambo hili. Nimwambie hivyo, niko na moyo. Nunua gari Musa. Musa akakuja akanipigia simu akaniambia pastor, nilikuwa nimepata pesa kununua gari. Ninunue samba, nikamwambia tu kanunue. Maana samba gari unaweza nunua kwanza zimetokea saa hii. Hizi si ile zetu kama ile ya askofu na yangu. Saa hii tunajaribu kuondoa, imetoka kwa lami. Tunaendelea naye kwa sababu ni ukabila. Magari yamekuwa si hata iko na maji inakaa hivi, gari ukitembea unasikia comfortable. Unaweza kunywa kahawa hata ukitembea. Nataka niseme jambo moja hivi. Yako ilikuwa ile ni gani?
Yako ni ya 4.
Ile si yangu. Sikizeni hapa niwaambie wapendwa. Luka chapter 10 verse 31 inazungumzia hadithi muhimu. Kuna mtu alikuwa anatoka Yerusalemu akiteremka Samaria. Akakutana na waizi wakampiga, wakamwacha katika hali ya mahututi. Mtu wa kwanza kumkuta ni Mlawi. Mlawi anasimamia sadaka ya kuteketeza, haikusaidia mwanadamu. Wa pili ni kuhani, sheria kumsaidia. Watatu ni Msamaria ambaye ni Yesu alitupatia neema. Alipomchukua, sitaki kuongea hao watatu, hao wengine nitawazungumzia nikikuja tena. Huyu alipomchukua akamweka juu ya nini? Ya punda. Akampeleka wapi? Kwa hoteli, Biblia inasema nyumba ya wageni. Akasema tunzeni mtu huyu, chochote atakachotumia zaidi asiulizwe. Nitakapokuja, hiyo ni neno la kubwa sana la imani, lakini sitaongea leo hiyo. Nitalipa. Swali ni moja. Baada ya kuokoka, tunaachwa mikononi mwa nani? Nyumba ya wageni kanisa. Wale wafanyikazi walipwa dinari 2 ni servants. Yesu akasema atunzwe na mchungaji mpaka wakati Yesu atakaporudi. Alishwe. Kwa hivyo tumepewa nyinyi tuongoze. Na ile makosa mnafanya, ulianza kazi ya bodaboda bila kuuliza. Ulianza kazi ya duka bila kuuliza. Ulianza mnaitana wakati gani? Wakati kwa katika ile mautu. Mautu. Sasa tuko wapi? Nilifungua kazi kuya pande hii angalau ongee neno. Kaa kwa neno ni wewe wote kwambiria utete na ndio servants. Ulienda peke yako. Sikizeni jambo hili. Huyu mama nani alimuongoza?
Mtumishi wa Mungu.
Alimwambia aende aombe vyombo. Neno hilo alipewa vyombo?
Na ewe.
Alipata mafuta, mafuta. Nani alimwambia auze?
Mtumishi wa Mungu.
Akamwambia, na nani alimwambia atumie?
Mtumishi wa Mungu.
Lipa deni na ile imebaki utumie na watoto wako. Kwa jambo la nne, kanisa linashindwa kuendelea kwa sababu sasa nikwambie Alison. Unaona muda wijwa?
Ĩĩ.
No rite no riyo. Ai Mungu wacokia tena thina. Riu wete kura. No rire kirira.
Pale.
Haya. Ndigiria elder. Kenda kanisa survive, ili kanisa lifanikiwe lazima wawe na moyo wa mtumishi. Moyo wa mshirika unapaswa kuungana na moyo wa mtumishi. Bwana apewe sifa. Karui alikuwa ameweka botiki, simama. Leo nakusumbua sana. Alikuwa ameweka botiki kubwa sana na ilikuwa inaingiza pesa hata nyingi. Nilikwambia aje? Unaweza kuambia mtoto afunge botiki? Akafunga. Ulifunga? Alipokuja is a teacher by profession, ni mwalimu wa chemistry na mathematics. Basi alipokuja nyumbani nikatafuta kazi, akiapply watu wanasema mtu ambaye amepita mitihani hivyo hawezi akapewa kazi, atatoka hivi ataajiriwa na serikali hivi karibuni, wanamnyima kazi. Mpaka siku moja akalia sana kanisani, alilia. Ni kweli mliona? Alifanya kanisa yote ili akalia, akasema mbona watu wa mtu akipita hapewi kazi? Nikamwambia usiwe na wasiwasi, Mungu atakupa kazi. Nikaenda Mungu nikapiga principal akampa kazi. Na baada ya kupewa kazi nikamwambia karibu usiwe na hofu. Alikuwa anakataa mshahara, ule alikuwa analipwa. Nikamwambia vumilia hapo, hii mwaka huwezi ukaisha. Nilimwambia hivyo. Ni mwezi wa pili. Nikamwambia karibu mwezi mwaka huwezi ukaisha bila kuajiriwa na serikali.
Serikali.
Sasa kwa wapi?
Kwa serikali.
Angekataa neno la mtumishi aseme baba anataka, na alikuwa anauza nguo vizuri. Lakini anaweza kunionyesha kalia yake na nguo.
Hapana.
Mimi naona zaidi ya vile anaona.
Ana.
Zaidi anaona maana ya kuongozwa. Lakini uzuri wake hayawahi kataa hata nikimwambia jambo leo. Mimi huwa nawafanyia mtihani mkubwa sana. Naweza kufanyia mtoto wako mtihani, ujue moyo wake kama tayari anasikiza sauti ya pasta, maana sasa mimi si hata nihitaji baba. Ako baba nyumbani, tukienda kanisa ni saba, ni kama mke wangu. Mke wangu ndio yule taifa mkubwa. Ananibariki. Naye saa hii watu wanayasana hapo. Tunaambia pangeni laini tutawahudumia. Do you know why? Watu walio na mioyo ya kuongozwa hawatawahi shindwa, watashinda miaka yao yote. Usifikiri hapa tuko hapa. Siwaambii ukweli, kaa chini na rudi. Nawaambia ukweli ulioko. Uliza huyu mzee. Baba, si mzee sana kuliko mimi. Tumeachana umri mdogo sana na yeye. Unamwamini hivyo? Tumeachana miaka michache. Lakini ni mtumishi wa Mungu, anasema alipatia ushauri. Hata nikijenga geti nilimwambia. Hakuna kitu mimi nafanya bila kumuelezea. Hata kanisa nilimwambia nataka kujenga. Why? Kwa sababu siwezi nikajiongoza. Ni kama mke na mume wasipokaa, mke usipokubali kuongozwa, hiyo jamii itaishi na kisirani siku zote. Nani waseme usipokaa chini? Hawa mama tumeoa usifikirie ni wasama. Kuna wengi wana biashara sana hapa hawana hela. Wangekuwa kama na pesa hivi unakaa kwa mfuko umekalia kwa wallet. Sasa hivi ungekuwa mali sana. Hata wao wako na point wanaweza saidia kwa familia. Tusikizeni hao watu. Ongozweni. Watoto msifikiri mnajua. Eh? Siku hizi mnasema tunaanguka nao. Tunaanguka nao. Msianguke na sisi. Tusikizeni. Nisalimieni hapa kwa hewa, tunamaliza ibada. Kwa hiyo tunapomalizia, salimia jirani mwambie tamani kuongozwa. Praise the Lord. Mnanielewa sasa? Wale hawafungua kazi, wanataka kufungua kazi, iteni mtumishi wa Mungu kwanza. Hata si aombee kazi. Nataka kuanza biashara hii. Ndani unanikubali nianze, hebu kaanze. Kuna vitu vingine unaweza fanya. Huyu mtu ako na idea, hata kama ako na neno la Mungu. Tembeeni mkafungue kazi na neno. Na mtafanikiwa. Sasa naomba watu wa Mungu, hata wale wanafunzi niko nao sasa hivi. Wale wamemaliza shule sasa hivi. Kuna wale nimeita. Nawaambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Niko na watoto. Ukiona ile naongeanga wakati mwingine na watoto wangu utashangaa. Unaona nikiseka hapa. Hiyo wakati mwingine huwa naweka sura ya kazi. Nione mioyo yao vile inaendelea. Maana hao watoto usipowaongoza.
Watakuja kupoteza mwelekeo baadaye. Bwana apewe sifa. Number 5, ni vizuri kuongozwa. Ni kwa nini? Jeremia chapter 3 verse 15, tumalize na hiyo andiko. Andikeni maandiko hayo, mtaenda kusoma nyumbani kwenu. Andika Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 7 na 8. Wakorintho wa pili 6 mstari wa 10. Wafalme wa kwanza, Second King chapter 7 verse 1 to 3. Na neno lingine ya mwisho ni Deuteronomy chapter 14:22 na Leviticus 26:11. Inazungumzia tu servants. Lakini ningetaka tuweze kusoma neno hili la mwisho, Yeremia chapter 3 15. Ni kwa nini tumepewa watumishi wa Mungu? Ni watuongoze. Tumeelewana pamoja? Basi weka mmeweka, someni 1 2 3. 1 2 3. Hata kama ni wakati wa njaa, vizuri tusome tumalize. 1 2 3. Watakaowalisha mwanadamu anahitaji maarifa na ufahamu. Usipopata hiyo kwa mtumishi, huwezi ukaendelea. Na Malaki 2 mstari wa 7, 3 mstari wa 7, Malaki 2 mstari wa 7. Ni mbili ama ni tatu? 2:7. Malaki. Mimi nashukuru kuwa na watakatifu hawa ambao naongea nao. Malaki. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa. Hivyo ni kweli? Tena yapasa watu kuifuata sheria iliyo kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Ipaswa kuwa kanywa kambomba kena kirira ni bate omithiata kirira kiawe no tingo memu Murungu. Bwana apewe sifa. Sinda yangu ni moja, nikiambia mtu utafanya hiki kinafanyika. You know why? Ni kuna watu sasa kanisa kwetu kuna mashuhuda mengi. Nikikwambia fanya kitu hiki inafanyika. Hiyo ndio sina niko naye moja. Mimi nikiongea nao neno Mungu lifuatilia. Why? Maana Mungu hufuatilia neno la mtumishi wake. Sina kubwa namba, andika neno la sianda. Usiwahi mzoea kuhani. Usiwahi zoea kuhani wako. Ukimzoea kuhani wako inakuwa hatari kubwa sana. Maana hamwezi kumzoea. Bishop no kewe.
My brother.
No lete mo kwa.
Mm.
Any brother in law kani kuhani. Wewe ni atoni kanisa yenu, tiko? Nisalimieni hapa wewe. Tuko sawa? Mshukurieni mtumishi wa Mungu. Wa Mungu. Tunaelewana pamoja? Hata Mrs. Bishop Ellen. Ellen anastahili kumuita, anastahili amshukurie. Huyu ni nani kwako? Chelsea. Anguka nao. Ni nani?
Bishop.
Bishop wako. Thank you. Utabarikiwa sana. Yes. Maarifa ya mtumishi yamejaa kwa mdomo wake. Angalia neno hili tusome kila moja 1 2 3.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa, tena yapasa
Yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa, tena yapasa watu kuifuata sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni muhimu.
sheria ya kinywa.
Mfuate yale anaongea. Moyo wake umehifadhi, moyo wake umehifadhi maarifa, na watu wanastahili kuifuata. Basi Waebrania 7:7. Mpange basi sasa, ni wakati wa kutoa. Hapo nimenyelete moyo ndabwere nje muntu uyu no baraka na no kawaida. Kwa mtu wetu kwa kawaida. Kwa wetu eta muri kawaida. Kwa wetu kwa kawaida. Kwa wetu kawaida na kwa wetu isa kawaida. Ila umo ya kawaida ki wetu. Ka kawaida. Kwa mtu tena basa. Tona tukoi bweta wasiwasi. Askofu na ite mweri wena. Weta mwitiambia, tiko yambia kwa tambo biasa pocket wa te kumera cionthe mero mero wao weka mbecha, tuwe ya cionthe kuriambia cionthe. Te mweri wena. Ba tu ba tu na ibada tu ne tuire ka tuite na itu wala kwa wiki twatha kanisa.
Twethitwe ni ibada imwe mwaka e makanisa ya area e kubema nthumba. Itukubaliana ibada iri meni mwe December. Ayari ni nene inde sawa niambie ni mwekanya akuru bange. Tumekubaliana hiyo. Oni kwa manganga betikiria. Batawa December askofu. Antu babe na kerera. Ibaisi misiso ndio mbega na inga. Au wale akumba sibitari kwa inga. Ombe ari mwindi ara omo kwa inga we. Mwindi ara. Ukamuntu inga kae. Yolele wama yo ndira akorerie. Kogwa ndume muyungo. Wamere yo ndume muyungo ndi inga rira aku. Tora je we. Utawa imani. Anto wa imani. Imani isaidie tukuona. Ria tusiumia. Nyinda akura kiwango kwa imani. Ha? Tukora. Eto toro mani inga are. Amunda. Nya nunda nkoro taidia. Bawe na miunda kwe muntu na eka saidi eka. Kwa miro taidi point komi. Kanse ingi bra te korora kun kole kanete kanise bate odamia ke waje ne ke musiko mo. Yo kana buka tamira no. Endo bele bele ngoro bete maromba. Uru ngate nungu ate mwete moyo wa na kiwanja ki. Ro bete bo le pia. Kana di bo to ro kingoroba. Kansi Amerika to koreo. Eo ni te ngoro mi dano. Baba yo ba baba ro wenye haleluya. Baba ndio kwa amen. Imani iko. Tiga botena miunda. Buena miunda warete miunda. Si ni kweli naongea? Si mko na wasama? Kanisa asura miunda na miunda ya mambele kanisani. Tego da wali use munda ni ya mena nako. Bwana apewe sifa. Kuna mtu ana bahasa? Askofu antoiba jimno. Uka kwa no toma muto muntu. Tenia ngiri ya ro la. Pakai rifa. Wendo ari neno. Pa Ibrahim kata yuwa tola takura bategorete imani abaita ingara. Ito anamera ubata kwa rasia. No mo macho na macho kwa ndegera jara takura. Mureke njara muntu atene bone okoreke. Asie muntu en imani kare lo neno. Akora. Rini le boto ya nya pasa njara sione tena mo. Akawa no me ribu mo mule tiro la Samson. Nya subu to mo mule subu. Ende wane ende bombe wana kero kure mo begere ende ro kure to ko vida. No me ne da na mu ya uri ya ke ya no no kura te te nya kana usie ngo mo pisho ba te ta ma te. Ende unya ndio ofisi uko nya de ga ofisi to ya wa songe tura. Ke ya ga tura ndi ya urete. Ndai na ina ndai wan ngo mo ngachoka. Gatia karun kamla ru we ke worship ka ka sa kan ga ikosi. Kyo ke ya ngoko. Misalnya hapa wewe. Bwana apewe sifa. Mnapojipanga kutoa, nasema tuheshimu kuhani. Na si askofu pekee, hata makuhani wale mko nao apewe heshima. Hakuna worship, nitakwambia wakati tutaweka worship. Wewe unajua kazi yako ni keyboard. Uko na basa? Hebu angalia Waebrania 6 ile nimeelezea. Mstari wa kwanza inasema, kwa sababu hiyo tukiasa kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukase mwendo ili tufikie utimilifu. Ndio kamilifu. Tusiwe na misingi ya wakusudubia kazi zisizo na uhai na kuwa na imani kwa Mungu. Ita mbele mstari wa 2. Na mafundisho ya ubatizo na kuwekea watu mikono. Itoana tu ina mtu akakura ateni kile wajari kae wa no eta eta.
Andi kwa ngi ibise mwasi ata romero. Mwasi ba yotu ita romero ba Biblia ngetibo mworie. Waitwe one mori wa imeno kana ori. Bible tuwe romero asie. Erwa ori ae. Endeni mkawaponye. Kwa ponye kwa atia? Ndi mwana kwa daktari ngi uide we wakwa tabarasia daktari nga amunta. Wao mori wa itaori. Ile mwende ike wako Bible tukisikia imani tusiegemee mafundisho ya kuwekelea watu mikono. Ni imani. Another day mwana aitwa rigati mwambe ambasa mbaito mno ibasa ngona wena basi kugira kwa no. Alison. Bodia kwa bosi ndaita ndiye litara kumba sen. Basa karudi ni baba na kanisa. Naongea kweli. Wakiwa na shida huwa naombea na nawapatia neno la ahadi. Wanapona. Hata mitihani niliwaambia kwamba Mungu amewapatia neno la ahadi. Isaya 41 verse 10, usiogope, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakusaidia, niko pamoja na wewe. Eni wafanye mtihani. Neno la ahadi limepokelewa. Tukiliamini neno linafanya kazi hata bila kuongezea maneno yoyote. Tukabili nini ya? Simama na kamera pande hii. Naomba simama na pande ya kamera. Waebrania inasema aliye mkuu bali kwa walio wadogo. Nataka tulete matoleo. Pastor, askofu, sijui kama utatumia sera gani ama naomba sasa wale wa mabasa wote wasimame, wale wamejipanga kubariki mtumishi wa Mungu. Kasisi aombe, then baadaye unene wakuletee ukitamka maneno kwa mkono wako.